Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, Wakenya wanataka majibu ya haraka ya ni kipi ambacho kiliweza kusababisha maafa yake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mara ya mwisho Raila Odinga aliweza kuonekana ni tarehe 3 Oktoba, kipindi ambapo aliweza kupokea jasi mpya ya timu ya Gor Mahia. Kutoka hapo taarifa zikakuwa zikisemekana kwamba baba ni mgonjwa, japo familia yake ilikuwa inakataa. Sasa Wakenya kote nchini wanauliza mbona walikuwa wanafichwa kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Kulingana na wananchi wa Kenya, wanasema kwamba kuna kitu ambacho huenda kiliweza kutendeka kibaya zaidi ambacho Wakenya hawakuwa wanapaswa kukijua.
Without Raila, this country cannot go on. Without Baba, we cannot survive. Without Raila Odinga, the politics of Kenya is finished. Raila Amolo Odinga is everything. Yes. Our father, Raila Amolo Odinga. Yes. I want to tell the country, we are mourning a great leader. Yes. A man who has fought for the democracy of this country.
Serikali ya William Samoei Ruto ituambie mahali Raila Amolo Odinga amefichwa 2 weeks. Tumeulizwa, wamekuwa wakitudanganya Raila ako hai, kumbe huyu mtu alikufa kitambo, aliuliwa kitambo. Tunataka tujue ukweli, ama sivyo? Tunataka kujua ukweli, Raila Amolo Odinga ako wapi?
Mimi sijaamini baba amekufa. Labda baba yake ndiye amekufa, baba bado ako. Mimi naamini hivyo, Raila bado ako.
Raila cannot die. Raila hawezi kufa. Tunaambia Ruto, tulikupea Raila akiwa uhai. Tunamtaka.
We want the end of Raila life. We want the end of Raila life.
Joey! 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 Joey!
Unagitibi. I'm standing with the attitude death of our hero Raila. Listen, listen. I am giving Ruto an ultimatum of 5 minutes to tell us where Raila is. Give him Joey.
Joey! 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 We are saying, yes, we are giving ultimatum of 2 days. Yes. If they don't produce Raila, yes, this country shall burn.
Hey, in the peace for this Kenya, for the peace of this Kenya, we need Ruto to tell us and to give us the postmortem.
Mheshimiwa Odinga ameweza kuacha pengo kubwa sana katika taifa letu la Kenya, pengo ambalo hatulijui ni kiongozi mgani ambaye anaweza katoshea kwenye viatu vyake. Can you imagine? No any leader in Kenya can stop the protest. Hakuna kiongozi ambaye anaweza akasimamisha maandamano. Hakuna kiongozi ambaye anaweza akaleta utulivu jinsi ambavyo Raila Odinga alikuwa analeta utulivu. Baba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda amani. Usije ukashangaa hiyo sauti, mpenzi mtazamaji, ni Wakenya ambao wanaomboleza. Wakenya sehemu zote za Kenya wanaomboleza kifo chake Mheshimiwa Odinga. Kulingana na taarifa ambazo nimepokea, mpenzi mtazamaji, Bwana Odinga atazikwa siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka 2025. Na hizo ni kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na naibu rais Kithure Kindiki, ambaye amesema kwamba watampea Raila Odinga maziko ya kitaifa, state funeral. Hapo utawaona wanajeshi, utawaona maafisa wa polisi wakiwa wanaongoza hafla hiyo ya maziko yake Mheshimiwa Odinga. Kulingana na matamanio ya Raila Odinga, yani will, alitarajia kwamba ama alitaka kwamba siku ambayo atafariki aweze kuzikwa chini ya masaa 72, siku tatu. Sasa hizo siku tatu ukianza kuhesabu hii leo ingefika Jumamosi. Lakini sasa mashauriano ambayo yamekuwa kati ya familia na serikali wameelewana kwamba Raila Odinga azikwe Jumapili. Mwili wa mwenda zake Raila Odinga utaondoka upande wa India saa 8:30 za usiku ama za asubuhi ya Alhamisi, na mwili huo utafika katika taifa letu la Kenya mwendo wa saa 2:30 Alhamisi. Na mwili wa mwenda zake Raila Odinga utabebwa na ndege ya kijeshi ya India. Ndege hiyo imeweza kutolewa na Prime Minister wa India Narendra Modi, kwa sababu Narendra Modi na Raila Odinga walikuwa ni marafiki. Kwa sababu walikuwa ni marafiki, kama njia moja ya kumuomboleza rafiki yake, waziri mkuu wa India akatoa ndege ya kijeshi imsafirishe Raila kwa heshima. So watakuja pamoja na kile kikosi ambacho kiliweza kuondoka katika taifa letu la Kenya, ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi. Pindi tu watakapofika katika taifa letu la Kenya, mwili ule wa Raila Odinga utasafirishwa mpaka Lee Funeral Home, mahala ambapo utafanyiwa matayarisho. Kutoka hapo kuanzia mwendo wa saa 6:30 mwili wake saa 6:30 tarehe 16 Oktoba mwaka 2025, mwili ule utawasilishwa katika majengo ya bunge, Parliamentary Buildings. Kutoka hapo saa 6 mpaka mwendo wa saa 11 Wakenya watakuwa na muda wa kumpa kwaheri, wa kumuona Raila Odinga na kumpa kwaheri. Hiyo ni kesho Alhamisi. Siku ya Ijumaa mazishi yatafanyika ya kitaifa katika uwanja wa Nyayo. Kutoka hapo mwili wake Raila Odinga utapelekwa nyumbani kwake Karen, mahala ambapo utakesha. Ijumamosi mwili ule, Ijumamosi asubuhi tarehe 18 mwili ule utasafirishwa mpaka Kisumu na patakuwepo na hafla ya kuangalia mwili wake Raila Odinga kutoka somewhere ya Kisumu pale. Kutoka hapo utasafirishwa kwa gari polepole tu, kwa magari polepole tu mpaka nyumbani kwake Raila Odinga katika kaunti ya Siaya. Hizo ni ratiba ambazo zimeweza kutolewa, mpenzi mtazamaji, na utakapofika Siaya hiyo Jumamosi utalala pale, alafu mwili ule uweze kuzikwa. Hiyo ni ratiba ambayo imeweza kutolewa ya safari ya mwisho ya mwenda zake Raila Amolo Odinga. Sasa kipindi ambapo Wakenya wanasubiri safari ya mwisho ya Mheshimiwa Odinga, wamekuwa wakitaka majibu kutoka kwa serikali, ni kipi ambacho kiliweza kusababisha mpaka Raila Odinga akaweza kuaga dunia. Wengine Wakenya wanauliza, kwani Raila Odinga mbona walikuwa wanafichwa kwamba alikuwa mgonjwa? Mbona walificha Wakenya kwamba Raila Odinga alikuwa mgonjwa? Kwa sababu kuna taarifa ambazo zilitolewa kwamba Odinga alikuwa mgonjwa, chama cha ODM na familia wakakataa. Sasa Wakenya wanataka kujua mbona walikuwa wamekataa kuwaambia Wakenya kwamba Raila ni mgonjwa na ni nani ambaye aliweza kuhusika kwenye mauaji yake Odinga.
Kwa majina mimi naitwa Elicho Kindo, mkaaji wa Kisii hapa, na mimi ni supporter wa Raila Amolo Odinga. Leo hii tumeamka asubuhi Tukihuzunika sana kama kiongozi wetu wa ODM kwamba amefariki na amekufa. Sasa swali ni je, sisi kama Wakenya tulikupea Ruto, tulikupea Raila akiwa sawa. Sasa umefanya aje? Umemfanyia nini?
Baba, uleta demokrasi katika nchi yetu. Kwa saizi angalia, chochote kile tunasema katika mdomo wetu hatuwezi tukashikwa, lakini saa hii umeangamia, tutaenda wapi? Mwenyezi Mungu amulaze mahali pema peponi. Oh.
Mimi nasema ya kwamba kama mimi Chelsea aliko na huzuni mingi. Tunalia sana, atatusaidia hapa. Bwana amebaki sio mtu, saitani ya mtu. Aki baba, aki baba tumeachwa wapi? Ame! Ame!
Raila umekufa, lakini mtu mwenye umetuachia sio mtu. Ruto ndiye aliua Raila. Ruto sasa yeye ndiye amekufa.